Maradhi haya yatamalizika.
Disease will disappear.
Tunisia kwa mara ya pili sasa imepunguza masharti ya kutotoka nje kwa muda nyakati za usiku. Hatua ya kutotoka nje kwa masaa 12 iliwekwa chini ya mwezi mmoja uliopita ili kusaidia kupambana na janga la korona, lakini kuanzia hii leo usiku hatua hiyo itadumu kwa masaa 6 pekee. Taifa hilo halijaandikisha kisa chochote kipya cha virusi hivyo kwa siku 3. Hatimaye ni kwamba mwendesha mashtaka mashariki mwa Burkina Faso amesema uchunguzi umeanzishwa baada ya watu 12 waliokuwa wanazuiliwa na polisi kwa tuhuma za ugaidi kupatikana wamefariki. Waliripotiwa kuwa miongoni mwa washukiwa 25 kutoka kwa jamii ya kabila la Fula ambao walikuwa wamekamatwa katika mji wa Fada N'Gourma. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kutuma ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Naam, kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, shirika la afya ulimwenguni WHO limeonya kwamba inawezekana visa vya virusi vya korona vikapungua, lakini visiishe kabisa, na kuitaka jamii ya kimataifa kujiandaa kupambana nayo kwa muda mrefu. Akizungumza wakati wa kujadili kuhusu mipango mipya ya kukabiliana na virusi hivyo, mkurugenzi wa idara ya dharura wa WHO Dr. Mike Ryan ameonya kuwa ni vigumu kutabiri ni lini virusi hivi vitakwisha kabisa. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Dr. Ryan ameongeza kuwa iwapo chanjo itapatikana, kuvizuia virusi hivi kutahitajika juhudi za hali ya juu. Amesema kwamba haamini anapoona watu wanatabiri kuwa ni lini haswa virusi hivyo vitamalizika kabisa.
It also depends surveillance in place and then added public health and social measures, as opposed to having very little in place in terms of public health surveillance and then having to put the lockdowns in place to try and suppress the disease spread.
Hii inategemea ni kwa namna gani nchi zilikuwa makini kufanya uchunguzi wake na kisha kuwa na huduma bora za kijamii ili kuukabili ugonjwa huu. Kuna wanaoamini kwamba kuwazuia watu kutoka ilikuwa njia sahihi, na labda nchi ambazo hazikufanya hivyo zitaangamia.
There is some magical thinking going on that lockdowns work perfectly and that unlocking both are fraught with dangers.
Naweza kusema kwamba kote kuna athari.
Mpaka sasa kuna zaidi ya aina 100 za chanjo ambazo zinafanyiwa majaribio ya kukabiliana kuzuia kusambaa kwa korona. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kampeni wa zamani wa Rais Donald Trump, Bwana Paul Manafort, ameachiliwa kutoka gereza alikokuwa akitumikia kifungo na muda uliosalia atatumikia kifungo chake nyumbani kwa sababu ya hofu ya COVID-19. Kuna zaidi ya wagonjwa 2800 waliothibitishwa kuambukizwa COVID-19 kati ya wafungwa wanaoshikiliwa katika magereza ya watu maarufu nchini Marekani na vifo 50.
Some of our people have questioned whether our approach in dealing with the coronavirus has been at the expense of the livelihood of our people.
Kwingineko, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini ametangaza kuwa nchi yake itaingia katika zuio la awamu ya tatu la kutotoka wala kuingia mwishoni mwa mwezi huu, na maeneo kadhaa yaliyoathirika zaidi na kuzuka kwa virusi vya korona kusalia katika kiwango cha 4.
Our strategic approach has
Katika hotuba yake kwa njia ya runinga, Rais Ramaphosa amesema hatua inayofuata mwitikio wa korona nchini mwake, ambapo watu kurejea makazini, itasababisha hali kuwa ngumu zaidi kuliko ilivyo sasa. Mpaka sasa Afrika ya Kusini ina takriban visa 12,000 na vifo 219. Zaidi ya watu milioni 4.3 wameathirika dunia nzima, kukiwa na vifo vya takriban watu 300,000.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Burundi inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais na wabunge mnamo tarehe 20 mwezi huu licha ya janga la COVID-19 kuitikisa dunia. Katika mfululizo wetu kuiangazia nchi hiyo, tunadadisi hali ya uchumi wa nchi hiyo ikikadiriwa kama mojawapo ya nchi masikini zaidi ulimwenguni. Unaweza kuhoji ni nini kinachoifanya iwe duni na zipi juhudi za kuiondoa katika kile kinachoitwa umasikini. Mwandishi wetu Ali Mutasa anamulika zaidi.
Chambilecho Kwame Nkrumah, rais wa zamani wa Ghana, muhimu si tu pale ulipo, lakini pia wapi umeanzia. Na ukweli wa mambo, Burundi ilianzia chini na bado i chini kiuchumi. Ni mojawapo ya nchi maskini sana duniani, ikitegemea zaidi kilimo cha kijungumeko na hisani ya wafadhili. Kilimo kwa tarakimu za 2008 kinachangia karibu asilimia 33 ya zao ghafi la ndani au GDP la kasoro dola bilioni 10. Burundi ina uwezo wa kujitosheleza kwa chakula, lakini mizozo Ya kisiasa na kijamii ambayo baadhi ya wakati hutumbuka machafuko, ongeza shinikizo za mwongezeko mkubwa wa kizazi na mmomonyoko wa udongo mnamo miaka ya karibuni. Hayo yamechangia uchumi kuanguka kwa asilimia 25 na idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani kutegemea misaada ya kibinadamu kutoka nje. Ongeza pia changamoto kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambao umevuruga biashara ya kimataifa. Akaunti ya hundi ya Burundi ina nakisi ya asilimia 10 kwa hesabu za 2019. Benki ya Maendeleo ya Afrika inasema nakisi ya hazina ambayo ni zaidi ya asilimia 4 ya zao ghafi la ndani huenda ikakaribia asilimia 5 mwaka huu na mwakani kuzidi asilimia 5 ya zao ghafi la ndani. Inakadiriwa uchumi utakuwa kwa kasoro ya asilimia 4 mwaka huu na zaidi ya asilimia 4 mwakani. Shauri ya bei ya kahawa kupanda duniani, mwongezeko kidogo katika uwekezaji, uzalishaji chakula kukua kwa asilimia 6 na sera imara ya fedha. Mageuzi muhimu yaliyowekwa na Benki Kuu ya Burundi kudhibiti sera ya kima cha mabadilishano yumkini yakapunguza shinikizo juu ya akiba ya fedha za kigeni ya Burundi. Hata hivyo, msimamo wa Burundi kimataifa bado ni dhaifu. Nakisi ya akaunti ya hundi mwaka jana iligharamiwa kwa mikopo serikali ilipouza hawala katika sekta ya benki. Akiba rasmi ya fedha za kigeni chini ya maafikiano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inatakiwa kwa uchache kutosheleza maagizo ya miezi mitatu. Mwaka 2019 Burundi ilikuwa na akiba ya mwezi mmoja tu, na faranga ya Burundi ilianguka thamani dhidi ya dola kwa asilimia 11 kuanzia mwaka 2016. Hata hivyo, kuna mataraji huku utafiti ukifanywa, hasa Burundi ikagundua mafuta, madini ya nickel, shaba na madini nyingine za asili.
Ni Ali Mutasa. Awali nilizungumza na Jean Paul Basabose anayefanya kazi ya mawasiliano kwa umma. Nimetaka kujua mwamko wa raia kuelekea uchaguzi mkuu huku kukiwa na janga la korona.
Kwa sasa ukiangalia hapa Burundi ni kama vile ni la kawaida, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini wanaendelea kuzingatia masuala ya usafi na maelekezo kutoka Wizara ya Afya na Shirika la Afya la Kimataifa kwa kufanya usafi wa mikono na kuepuka kushikana shikana ovyo ovyo.
Kuna taarifa za baadhi ya viongozi waandamizi wa shirika la afya duniani WHO kutimuliwa nchini Burundi. Kuna ukweli wowote wa taarifa hii na pengine sababu nini hasa iliyofanya wakafukuzwa?
Taarifa ambazo nimezisoma kwenye mitandao, lakini hizo taarifa wizara imeshazichapisha, ni kutoka wizarani, ni ukweli. Kuna msamiati ambao wameutumia persona non grata, na kwamba wanatakiwa kuondoka nchini kabla ya tarehe 15 na majina yakatangazwa.
Burundi iko tayari kwa uchaguzi?
Mi nikiangalia uchaguzi utafanyika kwa sababu kila kitu kimeshaandaliwa, kadi za wapiga kura zimeshatolewa kwa wapiga kura, vyama vya kisiasa vinaendelea kufanya kampeni za uchaguzi. Mi sidhani kwamba kutakuwa na tatizo lolote la kusababisha uchaguzi usifanyike.
Upinzani mkubwa zaidi uko baina ya chama gani hapo nchini Burundi?
Ni chama tawala cha CNDD-FDD ambacho kinawakilishwa na Jenerali Evariste Ndayishimiye na muungano wa vyama vingine ambao ni CNL ambacho kinawakilishwa na Rwasa Agathon. Hao ndo tunaona wana upinzani mkubwa.
Baada ya uchaguzi nini kitarajiwe nchini Burundi?
Mi binafsi nikiangalia hali ya usalama ilivyo, nafikiri watu wataendelea kushikamana kama ilivyokuwa hapo kabla ya uchaguzi, kwa sababu naona hakuna masuala ya kupigana au kushambuliana ya hapa na pale haya. Na tukiangalia vyombo vya usalama vinahakikisha usalama kwa kila mtu.
Ni Jean Paul Basabose akihitimisha mazungumzo nami, na kwa sasa tunaelekea viwanjani kwake David Nkya. Naam, kabla sija kuruhusu rasmi, subiri kidogo basi.
Unaniangalia hivyo.
Nikielekea kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC hapa, Mbaga Charles Kubeja wa Kishinda Geita anasema kila laheri Burundi katika maandalizi ya uchaguzi wenu, kikubwa amani itawale kwa wapiga kura wote. Sasa naweza kufungua njia ukatembea
Haya. Sasa kremisha hii mpaka kuanzia hapo mpaka hapa, alafu nitakupa kazi tukitoka.
wapi tena?
Hii mpaka hapo hivi.
Ngoja.
Uwezo wa Mike Tyson kama unamkumbuka kurudi katika ulingo wa ndondi itawapa mapromota hali ngumu ya kimaadili. Hayo ni kwa mujibu wa Eddie Hearn ambaye pia ni promota. Kuna uvumi kwamba Tyson mwenye miaka 53 anaweza kurejea ulingoni kimtindo kama ambavyo amenukuliwa katika video yake ya hivi karibuni. Promota huyo anasema angependa kushuhudia mpambano wake, lakini nina mashaka kidogo kuwajibika kumruhusu ama kumrudisha mtu huyu mwenye miaka 53 ulingoni. Ataweza kukichapa?
Mashabiki wa Newcastle United wamehimizwa kuungana kulinda klabu yao dhidi ya miliki anayetarajiwa kuinunua ambaye ni kampuni ya Public Investment Fund kutoka Saudi Arabia. Ujumbe huo ulikuja kwa barua ya wazi kutoka kwa Hatice Cengiz ambaye alikuwa mchumba wa mwandishi wa habari aliyeuawa Jamali Khashoggi. Vyombo vya usalama kutoka nchi za magharibi vinaamini kwamba mwanamfalme Mohammed bin Salman ambaye anaongoza shirika hilo aliamuru mauaji ya Khashoggi mnamo mwaka 2018, madai ambayo yamekanushwa. PFI imepanga kutoa pound 300,000, milioni 300 kumradhi, kununua timu hiyo inayomilikiwa na Mike Ashley tokea mwaka 2007. Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa Borussia Dortmund amesema kwamba mchezaji atakayepatikana na virusi vya korona kunako ligi kuu ya Bundesliga hatakuwa sababu ya kushindwa kurejea kwa ligi hiyo. Ligi hiyo imepangwa kurejea mwisho mwa juma hili bila ya mashabiki. Timu zote zimekuwa karantini kwa muda wa zaidi ya majuma mawili na ni ishara kuwa wapo salama kwa asilimia kubwa. Weekend hii kutakuwa na michezo kadha wa kadha, miongoni mwao ikiwa ni Borussia Dortmund dhidi ya Schalke. Hii ni dabi kali kabisa ambapo ni siku ya Jumamosi. Sasa unanitizama. Aya, twende soma tetesi za soka hizo hapo.
Wewe makubwa nitafanya mangapi?
Twende.
Basi sawa, kwa ufupi kabisa, tetesi za soka. Newcastle ipo tayari kutumia pauni milioni 53 kumpata mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale, mpango ambao ukifanikiwa utamrejesha nyota huyo katika ligi kuu ya England msimu huu. Juventus imekuwa klabu ya kwanza ya Italia kuweka kanuni ya mshahara kwa wachezaji wake, hatua ambayo imewafanya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kumnunua kiungo wakati wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba.
Kumbe tunaweza wanaotafuta wana michezo nje sasa. Regina Mziwanda yuko tayari hapa kwa ajili ya hilo, si ndio?
Nitajaribu.
Mengi zaidi tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Kuna habari kemkem pale za michezo, kuna usajili pale, lakini pia wengi wanajiuliza kama ligi kuu ya soka Ujerumani Bundesliga ikirejea siku ya Jumamosi, hali itakuwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Naam.
Ni haya tu.
Mimi niseme thank you.
Thank you.